Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 12, 2023, siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema madaktari bingwa 60 mifupa nyonga watua rasmi Arusha. Hao ni madaktari bingwa zaidi ya 60 mifupa nyonga watua Arusha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini ole wenu IGP aonya. Hiyo ni habari kwenye kurasa mbele kabisa, imeandikwa kwa herufi kubwa, ole wenu. Huyo ni IGP awaonya. Ni wakina nani? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Profesa Janabi ahadharisha mazoezi bila kupima afya. Profesa Janabi ahadharisha mazoezi bila kupima afya. Lakini Mbowe apokewa na kero huduma za afya. Mbowe apokewa na kero huduma za afya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana kurasa za mbele za gazeti la Nipashe, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Linaanza na habari inayosema Kane rasmi ni mali ya Bayern Munich. Kane rasmi ni mali ya Bayern Munich. Lakini NBC yaimwagia mabilioni TFF. NBC yaimwagia mabilioni TFF. Robertinho na Gamondi wafunguka. Robertinho na Gamondi wafunguka. Ni kuelekea fainali ya ngao ya jamii, Simba ya shusha kipa mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, na yenyewe inaanza na habari inayosema Tanzania yazidi kujiimarisha kwa miradi ya umeme. Tanzania yazidi kujiimarisha kwa miradi ya umeme. Wenye matatizo ya nyonga, mifupa, matibabu ni bure. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Wenye matatizo ya nyonga, mifupa, matibabu ni bure. Visa na mikasa kwa safirishaji wa maiti. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Visa na mikasa vilivyotokea wasafirishaji wa maiti. Hiyo ni habari nayo ipo kwenye gazeti lako la Mwananchi kurasa wa 4 na wa 5. Lakini pangua pangua ya mabalozi, Dr. Nchimbi arejeshwa nyumbani. Pangua pangua ya mabalozi, Dr. Nchimbi arejeshwa nyumbani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Chawa waanza kuitesa CCM. Chawa waanza kuitesa CCM. Licha ya kuonekana katika shughuli mbalimbali, CCM imesisitiza kutoyatambua makundi hayo, kikikwepa kutengeneza taswira mbaya kwa viongozi. Wadau wakishukia kwa kuyaelea kwa muda mrefu walipongeza kwa kuyapiga marufuku. Chawa waanza kuitesa CCM. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna habari inayosema sakata la bandari, IGP Wambura atangaza vita, Dr. Tulia aonya. Sakata la bandari, IGP Wambura atangaza vita, Dr. Tulia aonya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo kwa Ijumamosi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema serikali yatoa bilioni 6.3 kuanzisha wodi ya watoto njiti. Tanzania na Malawi zashirikiana kuanzisha umeme megawati 180. IGP Wambura ole wao watakaoandamana. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 inazungumzia ole wao watakaoandamana, asema jeshi ni imara wasitikise kibiriti. Lakini LATRA yaonya kampuni maarufu za mabasi. LATRA yaonya kampuni maarufu za mabasi. Lakini bado kuna habari ukurasa wa pili inasema Rais Samia apangia vituo mabalozi, ahamisha wengine. Dr. Nchimbi arejea nyumbani, Posi ahamishwa Geneva. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini mfuko wa bima ya afya Zanzibar kuanza kazi Oktoba. SACCOS za kopeshwa wanachama wake trilioni 1.7. SACCOS za kopesha wanachama wake trilioni 1.7. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Habari Leo, linaanza na habari inayosema Azam yaikamia Singida Fountain Gate. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. NBC yazibeba ligi kwa mabilioni 32. NBC yazibeba ligi kwa bilioni 32. Yanga Juma wakaa meza kuyamaliza. Yanga Juma wakaa meza moja kuyamaliza.
Lakini kwenye burudani, Jinako atamani kushirikiana na Zuchu. Jinako atamani kushirikiana na Zuchu. Huku Robertinho ali ubovu wa uwanja. Robertinho alia ubovu wa uwanja wa Mkwakwani Tanga. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga, sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari ukurasa wa mbele, inasema Rais Dr. Samia amrejesha balozi Nchimbi Tanzania. Rais Dr. Samia amrejesha balozi Nchimbi nchini. Lakini IGP aonya maandamano ya kupindua serikali. IGP aonya maandamano ya kupindua serikali, asema ni uhaini kutoka kupindua serikali halali. Aonya wanaotoa tamko ya kuchochezi mapinduzi hayo. Huyo ni IGP Wambura aonya wanaotaka kupindua serikali kwa maandamano. Ngore awapa somo la utiifu kwa viongozi wa kimataifa wa kitaifa UVCCM. Kawaida awataka vijana kuendelea kumuunga mkono Rais Samia. Kawaida awataka vijana kuendelea kumuunga mkono Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini bado kuna habari inayosema boreshaji vivuko, suluhu changamoto ya usafiri kwa wananchi. Huo ni uboreshaji wa vivuko, suluhu changamoto ya usafiri kwa wananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na kwenye kurasa za michezo na burudani inaanza na habari inayosema Mo Dewji, Simba inahitaji kipa mwingine zaidi ya Aishi na Ali Saleh. Huyo ni Mo Dewji, bosi wa Simba, anasema Simba inahitaji kipa mwingine. Yanga mazoezini Tanga kujiandaa na kupambania fainali ya ngao ya jamii. Yanga mazoezini, na hiyo ni habari picha ikimuonesha mchezaji wa Yanga akiwa busy kufanya mazoezi kujiandaa na fainali ya kombe ngao ya jamii. NBC yaingia mkataba mpya na udhamini ligi kuu bilioni 32.6 miaka mitano. NBC yaingia mkataba mpya udhamini ligi kuu bilioni 32.6 miaka mitano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na tukiangazia kurasa za gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Profesa Mkenda, hakuna mwanafunzi atakayeishia la sita 2024 wala 2025. Huyo ni Profesa Adolf Mkenda. Wagonjwa 10 wazibuliwa mishipa ya damu iliyosababisha moyo kushindwa kufanya kazi vizuri. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Wanaotaka kumpindua Rais Samia waonywa. Huyo ni IGP Wambura. Wanaotaka kumpindua Rais Samia waonywa. Polisi Iringa yakamata meno ya tembo, bunduki, mtego wa kuindia wanyama. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Bilioni 3 za kopeshwa kuwezesha miradi ya vijana. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Tanzania Yetu, ni ngao ya jamii ni fainali ya kisasi. Ni ngao ya jamii ni fainali ya kisasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti letu la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Tanzania Yetu, tuangazie gazeti la Jamhuri kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema mageuzi makubwa ya kidigitali TANESCO, thamani ya NHC yafikia trilioni. Hili ni gazeti ya Jamhuri, bado liko sokoni mpaka Jumamosi ya leo. Na tukiachana gazeti ya Jamhuri, tuangalie gazeti letu la Mwanahalisi kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema DP World ya tisha. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, DP World ya tisha. Na kwenye habari picha hapa kuna Tundu Lissu pamoja na Mbarawa wakiwa pamoja kwenye kurasa za mbele za gazeti lako la Mwanahalisi. Lakini DP World ya tisha yaiburuza Djibouti ICSID kulipwa fidia ya shilingi trilioni 1.9. Lissu azidi kuonya, ukimwona mwenzio ananyolewa tia maji. Au ni DP World bado na Tundu Lissu waendelea kuipinga mkataba huo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahalisi. Lakini serikali ya Djibouti imeamriwa kulipa dola Marekani 763.9 milioni, takriban na trilioni 1.9 kufuata kuvunja mkataba wake na DP World ya Dubai. Hiyo ni gazeti lako na Mwanahalisi kwa habari kwa kina. Lakini Butiku Ang'aka azungumzia waraka wenye jina la mtandaoni. Butiku Ang'aka azungumzia waraka wenye jina lake mtandaoni. Ni barua ya wazi inayoelekezwa kwa Rais Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 wa gazeti lako la Mwanahalisi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Huyo ni Butiku Ang'aka. Rais Samia akwamishwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahalisi. Rais Samia akwamishwa. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahalisi, tuangalie gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti Kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele, na lenyewe linaanza na habari inayosema matokeo wapi Chama kukiwasha na Onana pale kati yao Maxi kuteka show Tanga. Chama kukiwasha na Onana pale kati yao Maxi kuteka show Tanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwenye habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ni fainali za ngao ya jamii huko Mkwakwani Tanga, timu zote mbili zikiwa zinajinasibu na kutambiana katika kunyang'anya au kuchukua ubingwa huo. Young African akiwa ni mtetezi wa ngao ya jamii, lakini Simba nao akiwa ananyemelea kuchukua ngao ya jamii. Tunaona huku kuna Chama na Onana, lakini huku kuna Maxi naye kutoa show ndani ya dimba la Mkwakwani Tanga kwa ajili ya kuwawezesha Yanga kuchukua ubingwa huo wa ngao ya jamii. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo, na lenyewe ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikizaji mwema na kwaherini, asubuhi